Naam, wapenzi watazamaji wa Kenya Digital News, natumai kwamba mmekuwa na siku njema, na mimi pia hapa nipo sawasawa. Leo hii nipo hapa mjini kuzungumza na wananchi, watuambie wanasema vipi kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kati ya chama cha ODM pale UDA ambayo sasa wakikuja pamoja wanaitwa Broad Based Government. Kuna mambo ambayo imefanyika kule Siaya, majibizano kati ya rais na SG wa ODM ambaye ni Sifuna, na mambo haijakuwa vizuri sana. Hebu tusikie wananchi wanasema vipi kuhusiana na masuala kama hayo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Yeah, kwa majina naitwa Isaac.
Naam.
Mi ndi Secretary General wa the People's Assembly Kenya.
Naam.
Yeah. Kuhusu maneno ya Secretary General Sifuna na William Ruto. William Ruto anaogopa ukweli. Akiambiwa ukweli, umejua ukiambiwa ukweli kuna mali huwa inakuhit.
Ukweli unauma.
Ukweli nauma, kuna mali na hit.
Naam.
Eh? Na since William Ruto si mtu wa kunyamaza, ili yabidi aongee kidogo, but kwa kweli William Ruto sahi ana anything kwa ODM.
Naam.
Ni mtu ambaye alishatoka ODM akatengeneza vyama kama tatu. Eh?
Lakini anasema kwamba yeye ni live member wa ODM.
Live member inaisha wakati umeresign, ukitoka ukienda kwa chama ingine.
Lakini haja resign pale.
Hauwezi ruhusiwa kwenda kwa chama, kutengeneza chama ingine hadi ukuwe party leader kama bado uko part of the other nini.
Lakini kwa nini anasema yeye mwenyewe pia ni founder wa kile chama cha ODM?
Yeye ni kwanza nataka kuambia Wakenya hivi, William Ruto si founder wa ODM. ODM ambaye William Ruto, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na akina Najib Balala walikuwa ni ODM Kenya
Naam. Ambayo ilisambaratika.
ambao ilisambaratika. Hii ODM ya Raila Odinga ambaye iko saa hii ilikuwa ya Gitobu.
Naam.
Gitobu ndiye alienda akaregister ODM, ambapo Raila Odinga alienda kanunua hiyo chama. Kwa nani? Kwa Gitobu, kwa bwana Gitobu wakili. Eh? Ndiyo tunasema Ruto alikuwa part of Mugambi Gitobu, eh. Wakati alinunua hiyo chama, ndio tunakubali Ruto alikuwa part of his team.
Naam. Naam.
Hmm? But hakukuwa founder, sababu ukiangalia vizuri ama ukitazama nani bwana Balala akiojiwa, bwana Balala anaeleza vizuri vile ODM Kenya ilikuwa na ikasambaratika, na ODM Kenya ambayo ilibeba watu wote, ilibeba hadi Uhuru Kenyatta.
Naam. Naam.
So Ruto asikuje kutuambia ati oh, yeye ni founder wa ODM.
Naam.
Yeye najua yeye ni founder wa URP, UR sijui nini, UD, UDA na UD something. Hizo vyama tatu hizo ndio yeye ndio mwanzilishi, lakini ODM ina wenyewe.
Founder, mwanzilishi. Naam.
Hata yeye mwenyewe kwa last election alisema hiyo chama ina wenyewe. Kwa hivyo si yeye wenye chama. Na kwa saa hii mtu ambaye anaitwa Bwana Sifuna is the Secretary General na anaongea chochote ambaye chama inataka.
Naam.
Kwa hivyo wakati aliongea, aliongea kuhusu vitu za chama. So Mr. William Ruto asione ubaya yoyote
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kile ambacho Sifuna alikuwa anakiongea sio kitu ambacho amekusanya kwa akili yake, ni kitu ambacho kimetoka labda kwa kinara wa chama.
kwa chama, imetoka kwa chama.
Aha.
Imetoka kwa chama hiyo.
Naam.
Yeah. Na umejua katiba ya ODM inasema hivi, Secretary General is the spokesperson of the party.
Naam.
Anything ambaye spokesperson anaongea ni ya chama.
Ni ya chama, naam.
Chama ni Raila Odinga, chama ni James Orengo, chama ni Professor Nyong'o, chama ni Bosire, chama hey! Umesikia William Ruto hapo? Hayuko.
Aha.
So Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia hivi, shughulika na mzigo wako, gunia ambaye inaenda imeoza tayari, ambaye inaitwa UDA.
Shughulika nayo, wachana na ODM. Hao watu wamejipanga tayari. ODM imefanya election, grassroots election.
Naam.
Wewe chama yako itafanya grassroots election lini? Eh? Usiingililie hiyo maneno ya ODM tafadhali, uyuko kabisa.
Maana umenikumbusha kitu pale ambapo umesema grassroots zile zinafanyika kule kwenye kila counties na kila ward.
Yeah. Eh. Na kila ward na kila constituency.
Naam, tumemsikia mbunge kule maeneo ya Coast ambaye ni Mohamed Ali akisema wao na watu wake, akiambia watu wake, mimi sitakuwa nahudhuria ule mkutano ambao utakuwa unahusiana na masuala ya UDA, kumaanisha kwamba wale wabunge na Wakenya pia washaanza kuona danger ahead ya kile chama.
Yeah. Umejua umeuliza, lakini hujauliza vizuri, but umeleta jibu. Hakuna danger ahead ya UDA.
Naam.
Already watu walishaona hiyo danger.
Aha.
That's why watu wanaondoka.
Aha.
Ndio maana Ali ameona mapema akasema sasa hii gunia hii nikienda nayo nitaenda wapi?
Naam. Naam.
Ameona venye election ya ODM imefanyika bila shida na watu wakakubali na ikaisha vizuri.
Naam.
We niambie, hata kama wewe ni mtu wa UDA, utaenda kusimama pale unapiga kura na ilali umefinywa hata una kitu ya kukula, eh?
Naam. Aha.
Watu hawako UDA, watu wako UDA ni hawa mabwenyenye wachache wako kwa parliament hapa wanakula.
Aha. Naam.
Hao tu ndio watu wa UDA.
Wakenya wameshatoka pale.
Wakenya walitoka huko kitambo.
Aha. Ni kumaanisha pia ODM washatoka, manake walisema Raila Odinga iwapo atajumuika na serikali yake William Samoei Ruto aende peke yake.
Sasa Raila Odinga watu wajamtoka. Raila Odinga ni chama ya ODM, si chama ya UDA.
Naam.
Raila Odinga si rais. Rais ni William Samoei Arap Ruto Chirchir. Raila Odinga ni party leader wa ODM.
Naam.
So hakuna vile utaondoka Raila na yeye apigi bajeti ya nchi. Ana pesa yoyote ya kuweka ati hii pesa nimewekea kaunti fulani, hii pesa nimewekea kaunti fulani.
Aha. Naam.
Hana hii authority. Ni Ruto ndiye ako na hii authority.
Lakini sasa hivi tukizungumza inasemekana kwamba Raila Odinga ndiye ameshikilia ile serikali yake William Samoei Ruto, maanake iwapo si Raila kuingilia pale mambo ilikuwa inaharibika. Na tumemsikia mara mingi kwenye maeneo tofauti tofauti akisema kwamba zile funding ya CDF inafaa itolewe kule kwa wabunge iregeshwe tena kule kwa magavana. Ni kumaanisha kwamba Raila Odinga akishasema sasa hivi kwa hii serikali yeye ndiyo kila kitu.
Kusema kweli, Raila Odinga ndiye ameshikilia hii nchi kwa saa hii. Hata William Ruto hajashikilia nchi.
Naam.
Raila Odinga ndiye ameshikilia nchi. Ingawa yeye sio rais, lakini ameshikilia nchi kama mzee.
Naam.
Bila Raila, Ruto hayuko. Bila Raila, hata hizi vifo zote ambazo zimefanyika zingezidi kuendelea.
Naam.
Bila Raila, abduction bado ingekuwa inaendelea. Huyu Raila mmoja huyu ambaye watu wanasema watu wamemuondoka, yeye ndiye ameongea maneno ya abduction. Ruto akasimamisha abduction.
Naam.
Eh? Ye mwenyewe ndio ameleta amani, ambapo kwa saa hii jeshi ndio wangekuwa wanatuongoza kwa hii nchi, ambapo ni kitu ingine mbaya sana kwa zile nchi ambazo zinaongozwa na wajeshi. Rais kama ametoroka mbio, ameepa, mnaona venye hizo nchi ziko.
Naam.
Tusiende mbali, Sudan hapa mnaona kitu ambayo inaendelea. So Raila amejaribu kusimamisha hii nchi ili iendelee, lakini hajasimamisha hii nchi ili Ruto azidi kutuumiza. Yeye ameangalia bila amani nchi haiko.
Naam. Naam.
Hiyo tu ndio imefanya amefanya hivyo.
Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa hapa na wewe ukisema kwamba Raila amewasaliti wa Kenya na amesaliti wale wafuasi wake kuweza kuungana na serikali yake William Samoei Ruto. Lakini jana tumemsikia SG wa chama cha ODM ambaye ni Sifuna akidai kwamba Rais, sisi tutakwambia ukweli na hatuwezi tukakushikilia pia ukianguka, lakini hausikii sikio la dawa alisikii dawa, sikio la kuku alisikii dawa, kumradhi pale. Na wakasema kwamba sisi tukikuangazia sasa hivi mahali tunaelekea, sisi tutakuachilia.
Yeah.
Na akasema kwamba rais, tunakuambia na tumeshikilia serikali, lakini wale watu ambao wamekuzunguka ndio watu ambao wanafanya serikali yako ianguke.
Kwa nini wao wasiondoke kwa hiyo serikali inaanguka kama wanaona inaanguka? Kwa nini wanasaidia serikali inaanguka?
Kwanza wacha tufanye hivi dadangu, tukiangalia vizuri kwa sahii, rais akiondoka ni nani anachukua uongozi?
Naam. Naam. Mwenye yuko chini yake.
Deputy.
Naam.
Huyu Deputy Kindiki hatuna shida na yeye sana kama wananchi, sababu hatujaisikia akiwa na utribalism sana.
Naam. Naam. Naam.
Kitu ilifanya Raila support William Ruto ni hii. Raila alikuwa anaangalia, je, mayouth wakiondoa Ruto, what next? The next person was Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Naam.
Na Rigathi Gachagua kwa mdomo yake yote mmekuwa mkisikia vile anaongea. Hakuna kitu yoyote Rigathi Gachagua alikuwa anaongea ya nchi, alikuwa anaongea milima, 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 watu yangu, watu yangu, watu. Kenya ni ya Central. Nijibu, Kenya ni ya Central.
Kenya ni ya kila mtu.
Kenya ni yetu sisi sote.
Naam.
Kenya si ya Central.
Naam.
Sasa hiyo ndio kitu ilifanya Raila kasema hivi, no, badala huyu aende, hata kama kuna dhambi, wacha kae hapo, at least hiyo unity bado tuzidi kuitafuta.
Naam.
Lakini kitu ambayo nilikuwa nataka kuongelelea pia,
Naam.
ODM haiko serikali,
Mna uhakika?
tuko na uhakika.
Broad base ni gani labda?
Broad base ambaye Ruto anaongelelea ni wale watu ine Raila alimpatia wakaende wakafanyi kazi. Nataka kukuambia hivi, Joe aliresign kwa leadership ya ODM ya chama.
Ya chama. Naam. Naam.
Nani?
Mbadi.
Mbadi aliresign.
Opiyo Wandayi.
Former governor wa Kakamega aliresign kama deputy party leader.
Naam.
Unaona?
Oparanya. Naam.
The chairman Mbadi ambaye alikuwa chairman wa ODM alifanya nini? Aliresign.
Aliresign. Naam.
Wote waliresign. Hawana cheo yoyote wapi?
Kwa chama cha ODM.
Kwa chama ya ODM. Eh? Ndio wanaweza kuwa part of ODM kama members, but hawana kitu yoyote ya kuongea, ya kubageni.
Ya kubagain. Naam. Naam.
So hao waliuzwa wakipenda waende wakufe na nani?
Na Ruto.
Na Ruto. Eh? Na wakiona ni ngumu warudi.
Warudi. Aha.
So ODM inapanga maneno yake na ODM 2027 inasimamisha presidential candidate
Ambaye hatujui ni nani.
ambaye hatujui ni nani, hatujui kama ni baba ama hatujui anatuletea Chief Justice Maraga, hatujui eh?
Naam.
Lakini tunahitaji mtu ambaye anaenda kusimama na ODM awe yule mtu ambaye amekuwa akitetea wananchi vile Raila Amolo Odinga amekuwa akitetea nini wananchi.
Naam. Naam.
Na hii ndio inanileta kwa maneno ingine yangu ambaye
Aha.
the governor of Siaya aliongelelea, James Orengo.
Naam. James Orengo. Naam.
Na naambia James Orengo, eko bwana governor, eko uliambia Ruto ukweli mtupu, na hiyo ndio kitu inafaa Wakenya waambie Ruto kila siku.
Naam.
Ruto ana maana nguvu yoyote kutuambia ya kwamba akienda Central eti anaenda kulaunch classroom, eti hiyo ni maendeleo. Maendeleo ya nini? Ni pesa zetu, ni haki yetu, ni kodi yetu ambaye yeye tumemtrust kama nini, CEO.
Naam. Ni kodi ya Mkenya.
Eh? Unaona? Yeye tumemweka hapo kama CEO.
Naam.
Inafaa adistribute hii pesa kulingana na sheria ambaye amepewa, lakini yeye hafanyi hivyo. Hiyo ndio maana tunataka kumuondoa 2027 aende, na ndio maana James Orengo akamwambia hii si tafadhali na tutakubembeleza.
Naam.
Ukiwa unataka kujenga classroom hapa ama unataka kujenga market, si ati tunakuomba ati oh, kuja kuja kuja. No, hiyo ni right yetu, sababu ni pesa ye.
Pesa yetu.
So mi naambia Wakenya hivi, Rais asiwadanganye na ma MPs wajinga hapa, eh?
Mhm.
Eti wanakuja eti unaona MP anasimama anaanza kusema, "Bwana Rais, tangu kuje ujenge hii classroom, watoto wetu wanasoma vizuri."
Mhm. Mhm.
No, mukiona MP wenyu anafanya hivyo, 2027 wapi?
Mhm.
Nyumbani. Sababu gani? Afuati katiba. Katiba inasema hiyo ni haki yako ya kupata elimu, ya kupata maji, ya kupata kila kitu, sababu unalipa nini?
Naam. Mhm.
Ushuru.
Mhm.
So hii tena inanipeleka kwa maneno ya nani, Otiende Amollo.
Naam. Naam.
Otiende Amollo, mbona unataka kukua sycophants wa Ruto na you are so much educated?
Mhm.
Wewe ndio mmoja wa wale wa kutengeneza hii katiba ambaye tunaenjoy saa hii. Unajua kila kitu kwa hii katiba, vile katiba inaongea, vile katiba inasema. Wewe na hiyo uloya wako yote, uwakili wako yote ambao umekuwa ukitetea nao wananchi na ukatengeneza nao hii katiba, eti unasimama unaambia rais, "Rais, tuko na classroom ingine hapa, ikiwa mzuri ukuje tumalizie. Tuko na sijui dining hall, sijui inafaa." What a shame!
Mhm.
Umepita hiyo class, umepita hiyo class, Otiende Amollo.
Mhm. Mhm.
Usijaribu tena hiyo maneno, la sivyo tutaenda Rarieda tuambie watu wa Rarieda umekuwa mjinga, tukuondoe.
Naam. Mhm. Mhm.
Sababu huyu mtu yeye ndiye ametengeneza hii katiba, yeye ndiye aliandika hii katiba, eh?
Naam. Mhm. Anafaa ifuate.
Anafaa ifuate, afai aongee maneno ya bwana rais, tufanyie hii, tufanyie hii, na pesa ni yetu, eh?
Mhm. Mhm.
Mbona William Ruto kama anajua Orengo aliongea uongo, mbona hakujibu Orengo? Alishindwa kujibu Orengo sababu Orengo is a walking constitution na anajua kitu anasema ni kitu iko.
Aha. Mhm. Naam.
So William Ruto, maneno ya kutuambia my friend, unakuja kulaunch soko, vile Raila Amolo Odinga amesema vitu kama soko nini nini, hizo vitu zinafaa ziachiliwe nani?
Mhm. Mhm.
Governor. Hiyo si kazi ya president, eh?
Mhm.
Vitu kama madarasa nini nini, hizo ni kazi ya governor, na hizo pesa zinafaa ziwekwe kwa governorship, si maneno ya ati ya kupatia MP shilingi 500,000, endo endo jenge hii alafu nikuje ni launch sijui nini, fanya hii alafu nikuje ni launch.
Naam. Mhm.
Mr. William Ruto kazi imemshinda.
Naam.
Mimi sijaiona president yoyote wa hii nchi yetu akienda kulaunch classroom na akienda kulaunch maji ambaye badala itoke maji ya kukunywa inatoka maji ya sewage.
Mhm. Mhm.
Ni William Samoei Ruto ndio mtu wa kwanza kuona amelaunch maji chafu na classroom.
Naam. Mhm.
Hiyo inakuambia nini? Huyu mtu ana chochote ambaye amepangia nchi ana, na ndio maana tunamwambia hivi, tumekuacha tu hizi miaka 2, kama ni kuchukua uchukue yote ile unaweza, lakini nyumbani unaenda, na mzee akizidi kulala na wewe, haki ya Mungu mtaenda na yeye nyumbani.
Mhm. Mhm.
Ya mwisho nikimalizia,
Naam, tukamilishe maanake naona pale muda unazidi kunipa kisogo.
ya mwisho nikimalizia, dadangu, hii nchi ni kubwa kutushinda, na hakuna venye watu watatu wawili watakuja kuzungusha a 54 million people of the country, eti wanazungusha left, right, center.
Naam. Mhm. Naam.
Maneno ya hii broad base walikuja na 10 point agendas. Mr. William Samoei Ruto, hatutaki kukuona unatembea huku na huku ya kwamba unaunganisha Wakenya and there is nothing ambayo unaunganisha. Unazidi kufanya nini? Kupoteza Wakenya. Kitu tunahitaji ni hivi, sisi kama wananchi, those 10 point agenda, we want them to be implemented, na ikiwezekana ianze hata next week.
MOU.
Na sisi kama bunge la mwananchi
Naam.
tumeshaweka petition yetu ambaye tunaenda kupetition nayo nini, this broad based government
Naam. Mhm.
Wafanye hizo 10 point agenda, na tumechoose ngapi?
Naam.
Moja ndio tunaanza nayo.
Naam. Naam.
Wakati tutailaunch tutawaita na mkuje.
Mhm. Naam. Naam.
For now nikijaribu kuifungua watu wengine wataikimbililia, but ile ambayo tunasema ni lazima wafanye hizo 10 point agenda wamalize.
Mhm. Naam. Tutegee, tutegee. Naam. Mhm. Mhm.
Na naambia tena akina Rigathi Gachagua waache kupiga kelele ya kwamba oh, Ruto amefanya hii, Ruto amefanya hii.
Mhm.
Tunataka vitu ambaye inaweza endesha Kenya.
Naam.
This is why watu wanasikiza Raila kushinda watu wote.
Mhm. Mhm.
Ukiona Raila anaamka akiongea, utasikia Raila anaongelelea kitu ambayo ina touch mwananchi.
Mhm. Naam.
Example, hii maneno ya CDF.
Mhm. Mhm.
Katiba yetu inasema hizi vitu zote zinafaa ziende wapi?
Mhm. Kwa governor.
Kwa governor, kwa county government.
County government. Naam.
Eh? Lakini hii pesa inapeanwa kwa wabunge.
Mhm.
Eh?
Naam.
Hizi ndio vitu watu kama opposition kama akina Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka inafaa wanaongelelea ndio tuwajue.
Mhm. Mhm.
Si maneno ya oh, walitufanya hivi, walitufanya hivi. Hiyo haitasaidia hii nchi.
Mhm.
Tunataka vitu ambaye zinatuendelesha mbele, si maneno ya kurudisha nyuma venye ulifanyiwa venye nini.
Naam. Naam. Aha.
Hiyo tulishaona.
Mhm.
Tunataka vitu ambaye zinatupeleka mbele.
Mhm. Naam.
Yeah.
Asante sana ndugu yangu, inaonekana kwamba siasa imeweza kupanda zaidi, lakini tutaweza kukomea hapo kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, tutazidi kumtafuta tuzungumze na yeye mengi na makuu kuhusiana na siasa ya hapa nchini Kenya. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Tupatane wakati mwingine.